Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa mzunguko wa tatu ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, mchezo wa kundi D ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Ghana, Afrika Mashariki, Afrika na ulimwengu zima kwa ujumla. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Medeama wakiwa nyumbani kwao wakialika klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ukiwa ni mchezo wa kundi D ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania, basi bonyeza like katika video yetu, kwa sababu kufanya vizuri kwa Yanga ndipo kufanya vizuri kwa nchi ya Tanzania katika michuano hii mikubwa ambayo inasimamiwa na CAF. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa kundi D, kundi ambalo linaundwa na Al Ahly, CR Belouizdad ya Algeria, Medeama wenyewe na Young Africa. Basi msimamo unaonyesha kwamba Medeama wako nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo miwili, wameshinda mchezo mmoja wakiwa nyumbani kwao, tena mchezo huu wameshinda dhidi ya CR Belouizdad kwa bao 2-1 na wamepoteza mchezo mmoja dhidi ya Al Ahly kwa magoli 3-0. Medeama wana alama tatu zinazowafanya kukaa katika nafasi ya tatu, lakini Medeama wanakwenda kucheza na Young Africans ambayo ipo katika nafasi ya nne ya msimamo wa ili kundi D la ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Yanga amecheza michezo miwili. Katika michezo miwili ametoa sare moja dhidi ya Al Ahly kwa sare ya goli 1-1, huku Young African akipoteza mchezo mmoja ambao alifungwa bao 3-0 dhidi ya CR Belouizdad kule Algeria. Yanga ana alama moja katika kundi hili akiwa anaburuza mkia, lakini Yanga Sports Club akipata ushindi atakwenda kujinyanyua kutoka katika nafasi ya chini na kwenda nafasi nyingine. Kwa hiyo dua za Watanzania zipo kwa Yanga ili waweze kushinda na kuweza kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Lakini historia inaonyesha klabu ya soka ya Medeama na Young Africans zimewahi kukutana mara mbili, tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2016 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Yanga walitoa sare ya goli 1-1, lakini tarehe 26 mwezi wa 7 2016 Medeama wakiwa kwa Ghana walifunga Yanga magoli 3-1. Kwa hiyo historia inaonyesha Yanga hajawahi kumfunga Medeama. Medeama amemfunga Yanga mara moja na kutoa sare mchezo mmoja, ambapo mchezo huu ulikuwa ni mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika mnamo mwaka 2016 2017. Kwa hiyo Yanga wanakwenda kucheza na Medeama, tayari timu hizi zikiwa zimewahi kukutana huko nyuma. Kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Medeama, basi klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kupata pigo kubwa kwa sababu itakwenda kuwakosa nyota wake muhimu kwa sababu mbalimbali. Tukita kuanzia nyota wa kwanza wa klabu ya soka ya Yanga ambaye atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Medeama ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Joyce Lomalisa Mutambara, waziri wa kumwaga maji, ambapo tunashuhudia mchezaji huyu aliweza kupata majeraha katika mchezo wa Yanga dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo Yanga watashindwa kumtumia katika mchezo huu ambao wanakwenda kucheza dhidi ya Medeama. Lakini mchezaji mwingine wa Yanga ambaye atakwenda kukosekana kwa sababu za kiufundi, ambaye ameweza kuachwa katika ardhi ya Tanzania ni Crispin Ngushi ambaye anaonekana kuwa na majeraha hapa na pale, lakini tunashuhudia bado haja katika ile fitness level ambayo kocha anahitaji. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya nyota wa Yanga ambao watakosekana dhidi ya Medeama. Pigo kubwa kwa Joyce Lomalisa ambaye anaonekana kuwa katika mfumo wa kocha Miguel Gamondi, lakini Nickson Kibabage atakwenda kukava pengo lake.